Mchezo umetamatika katika uwanja wa Azam Complex. Uliniambia awali kwamba Yanga atapoteza kwa mabao mawili, imekuwa 3-1. Hesabu zako zimekaa vizuri kwa maana ya 3 kutoa 1 ndio imekuwa zile mbili ambazo ulibashiri.
Nilijua tu kwa sababu mimi hesabu yangu nilipiga 3-1, nikabadilisha nikasema Yanga atafungwa 2. Na Yanga kweli amefungwa 3 bila ajizi yani, na nilijua hilo sababu Yanga ishachoka sasa hivi. Yanga hamna kitu. Washachoka wazee wale. Kuna haja ya kubadilisha wachezaji tu pale sasa hivi. Unajua hata gari ikitembea saa ile mashine ikifa tukofanya overhaul. Yanga hajafanya overhaul, wamelipea tu. Wao ni Simba amefanya overhaul. Sasa angalia vijana kina Mavambo, kina Ahoua wanavyotembea, kina Nauma. Vitu kufanya vitu kama vile. Sasa ngoja uone kwenye mchezo klabu bingwa ndio watakwenda kutia aibu
Bwana, unataka kuniambia kwamba klabu bingwa Yanga tatia aibu?
sana. Yaani sijui ukashangaa kapigwa 7 au 6. Kuna watu wana hasira huko.
Ligi tu amepoteza leo dhidi ya Tabora.
Sio wamechoka. Yanga hamna, viwango vishashuka pale wachezaji. Kwenye umeona. Wanachua wacheze wao tu. Wanachua wacheze wao, wanapata ball possession 81-19 kila wanafungwa 3. Wewe duniani ushaona hivyo? Unaongoza wewe ball possession.
Kwa Yanga wabovu.
Unaongoza ball possession 81-19 lakini unafungwa goli 3. Hata hiyo timu unaionaje?
Kwa Yanga wabovu.
Wabovu wewe. Hata Simba hajawahi kufungwa ma design hii hata siku moja. Simba anafungwa anaongoza yeye ball possession. Anaongoza ball possession yeye anayefungwa. Si wewe unafungwa unaongoza. Yaani unafungwa alafu wewe unaongoza ball possession. Wewe umeona wapi?
Yanga unaionaje?
Yanga naona kama vile puli ya Iringa sasa hivi.
Hata masala bwana.
Hakuna kitu sasa hivi mle. Mle sasa hivi baki hapa ni waendelee kuchoma na sindano tu ndio wapate nguvu. Bila hapo hamna nguvu mle tena.
Hiyo kauli ya kuchoma na sindano maanisha nini?
Yes, watu masindano yao yale. Wewe hujaona zile clip zinazotembea. Wewe hujaona clip zile? Sindano zinawapa nguvu zile, masindano hakuna, kuna nguvu pale.
Lakini kuna wachezaji kama Stephane Aziz Ki, Clatous Chama, japo leo hajaonyesha uwezo mkubwa lakini tayari ni wachezaji wakubwa.
Wakubwa kipindi cha miaka miwili iliyopita, sasa hivi wa kawaida sana. Wewe shangaa mpaka na wale Tabora United leo wamewaonyesha kwa nini wameitwa Tabora walima asali. Acha hapo, kuna mashujaa wanakuja baada ya mechi hii, una mechi na mashujaa. Hilo buti buti. Yaani wale Singida Big Stars wapiga buti wale. Sasa mashujaa ni balaa. Sio kashangaa apigwa 5.
Hata masala bwana.
Ndio nakwambia sasa. Sasa hivi ndio nakwambia, mimi leo nimesema Yanga anapigwa na kapigwa.
Yanga itapigwa 5.
Hiyo nakwambia mashujaa hii nimekugusia tu kidogo. Sijaitabiri, nimekugusia tu. Atapigwa.
Kuna kodi za Yanga nini wewe?
Ah, mimi najua yule mganga hajapewa hela.
Mganga?
Hajapewa hela, ngoja apewe, hajapewa hela yule mganga. Sasa kwa kodi hii tegemea hayo nayekwambia.
Unataka kuniambia mganga wa Yanga hajapewa hela?
Hajapewa hela, angepewa hela singetoa moja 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 moja.
Kwa hiyo Yanga na mganga
Sasa watakosa mganga mtu mpaka apita mlango wa uani. Kwani mlango wa bazani hawauoni? Mpaka unapita mlango wa uani, wa bazani huoni? Jamani hapo kuna mganga. Bila mganga anga watoboi. Umeelewa mpaka hapa? Kwa hiyo Azam ndo kafungua mganga wao na mashujaa na nini na Tabora leo amemalizia. Sasa mashujaa ashapewa funguo na yeye akabidhiwa. Sababu Azam alimpa funguo Tabora. Tabora leo kamaliza kazi kampa funguo mashujaa. Mechi inakuja Yanga na mashujaa.
anapigwa tena.
Atapigwa. Tena hiyo ni balaa, mtakuja kuona aibu.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko naongea na shabiki wa Simba ambaye awali alinibashiria matokeo ya leo ambayo yametokea kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United. Yanga ameweza kupoteza mchezo ule kwa takriban magoli 3-1. Huko kileleni sasa vipi? Huko nasikia kuna baridi sana.
Tanzania kuna joto, lakini kileleni kwenye ligi kuna baridi kali sana. Baridi kali, tumwambie vijana wavae makoti. Wavae makoti kwenye hoteli tupunguze IC ili watulie vijana. Tunakwenda kwenye mchuano ya shirikisho. Sasa tunaenda kumpa adabu mtoko kwamba sisi ni wakubwa. Kwa nini tumeitwa timu ya sita Afrika? Unajua kuwa timu ya sita Afrika. Afrika kuna timu ngapi? Kuna mijemedali mingapi ya Afrika? Mpaka Simba anakuwa wa sita. Yatakuwa umheshimu Simba. Kwa hiyo vilabu vya Tanzania leo vinamheshimu Simba, ndio maana vimelipa kwa Yanga. Yanga amefungwa 5-1 jumla. Azam kampiga 2-0, leo Tabora kampiga 3-1. Kwa hiyo amelipa 5-1 ya Simba ile, wamelipa vijana. Vijana hawa waliolipa ndio wanaipenda Simba, wanaiheshimu Simba kama timu bora Afrika.
Mimi naona Yanga unaonea bwana, walipigwa goli 1 na Azam.
Na lile moja lilokataliwa.
Kwa hesabu na lile.
Tunalihesabu na lile. Watu hesabu goli lilokataliwa. Kwa nini wakatae goli ambayo sio offside?
Kwa hiyo mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa unasema anapigwa tena.
Mchezo unaofuata Yanga baada ya kumaliza michuano ya kimataifa wanacheza na Mashujaa. Hata hiyo mechi ni balaa. Yaani kama sio yani chupu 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 chupu. Kama nilivyosema mchana hapa, draw chupu chupu. Lakini 90% wanaondoka pale Yanga.
Dube unamwonaje Dube?
Dube kaisha, sio Dube wa Azam. Dube wa Azam sio huyu, lile limekuwa dude sasa hivi.
Aziz Ki?
Aziz Ki kashachoka, Mobeto kashammaliza.
Mobeto?
Kashammaliza. Na sisi Simba tumempa maksudi Mobeto huyo, kamlegeze legeze yule. Mobeto kafanya shughuli yake, amemaliza tayari, amerudi Simba. Shughuli iko pale pale tu.
Kwa Yanga wafanye nini ili wafufuke?
Wafanye overall tu kama Simba alivyofanya.
Au mfukuze kocha?
Na kuna kuelekea mechi hiyo mechi ya Mashujaa ndio anaondoka yule kocha. Hii ya Mashujaa hii.
Kocha atafukuza.
Anaondoka. Anafunga vilago hivi sasa hivi ile ninavyokuambia sasa hizi ana kikao.
Wewe bwana, kodi unazopata wapi hizi?
Sasa mimi sinajua. Sasa hizi Gamondi ana kikao. Kisha muita GSM njoo, shida nini? Mbona timu imetoa imefungwa mchezo miwili tena mfululizo. Bora ufungwe leo ukae wiki mbili ufungwe mechi zingine. Unafunga mfululizo, timu kubwa, una kikosi kipana, Yanga hii itafungwaje? Ile nyimbo ifutwe kwanza, ile nyimbo haina thamani.
Nyewe nyumba ifutwe.
Ifutwe nyimbo haina thamani. Sasa Yanga unaifunga inaishafungwa, haya nyimbo ina thamani gani? Mwisho wa nyimbo ile ilikuwa ile nyimbo mwisho wake ni ile mechi ya Azam. Ndio mwisho wa nyimbo Yanga hii unaifungaje? Sasa Yanga hii unaifungaje? Azam kafungua. Fungua kampa Tabora. Tabora akashafungua. Fungua Tabora anampa Mashujaa. Mechi inakuja Yanga na Mashujaa. Ngoma iko pale pale.
Bwana, mbona unaongea maneno magumu sana?
Magome na matamu haya. Unafikiri kufungwa Yanga si furaha kwangu mimi? Kwani Yanga walikuwa wanafunga wengine wanabandika mabango yale. Nimwambia leo Tabora na Azam wakabandika mabango yao na wao. Wakufunga Yanga.
Lakini anasema amefurahi sana.
Asana. Kwa sababu yule mtu ana mdomo sana. Hivi yule angekuwa hapo ndo timu bora Afrika kama vile Simba namba 6 Afrika angekuwaje? Mbona Simba hatuni sana? Simba anakaa pale kileleni Afrika, afiki mchezo. Yeye sasa hivi Yanga sio 10 wa 28 huko chini huko. Lakini ana makelele makelele makelele. Kwisha.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka unamsikia hapa shabiki wa Simba ambaye alitabiri awali leo kwamba Young Africans watapoteza dhidi ya Tabora United. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans.
Kwa mimi naambia wote mashabiki wa Simba, wale pilau nyama ziko chini.
Wale pilau?
Nyama ziko chini.
Nyama zipi?
Wale tu pilau juu hapa. Nyama tukutana nazo chini huko. Yaani Simba kuna kuelekea mbele, kuna furaha. Sijui umeelewa?
Ndio baya ubwela au?
Yaani ile maana ubaya ubwela ndio maana yake inakuja mbele huko. Tukifika mechi 15 utakuja kuniambia nini maana ubaya ubwela. Unakuta mtu yuko kileleni afu ana magoli 60, usishangae ujue. Tunakuelekea mbele huko. Mechi 15 mtu ana goli 60, usishangae. Mechi 10 agoli 18. Oh.
Bwana, shukrani.
Asante sana.